Malalamiko aliyoyatoa kocha msaidizi wa Orlando Pirates yanaonekana kuwachukiza viongozi wa klabu ya Simba, wakiyachukulia maneno hayo kama udhalilishaji wa klabu yao Simba pamoja na taifa la Tanzania, bila kusahau Afrika Mashariki kiujumla. Na siku ya jana klabu ya Simba Sports Club na uongozi wake waliandika barua ambayo ilisheheni maneno mbalimbali ya kufichua mambo yaliyofanywa na waliokuwa mahasimu wao hao siku ya Jumapili Orlando Pirates. Baada ya barua hiyo kuandikwa, ilisheheni maneno mbalimbali kama vile Orlando Pirates wamepanga kuwafanyia fujo. Lakini pia baadhi ya maneno yaliyosheheni katika barua hiyo ni ya kuwa klabu ya Orlando Pirates ilikataa kutumia usafiri ambao walikwisha andaliwa na klabu ya Simba, lakini pia kukataa kulala katika hoteli waliokwisha shauliwa na mahasimu wao Simba ambao walikuwa wakicheza nao siku ya Jumapili. Lakini bado CEO wa klabu ya Simba anaonyeshwa kutofurahishwa na mambo yaliyofanyika na Orlando. Baada ya kuonesha hali ya kutofurahishwa na mahasimu wao Orlando Pirates, hasa kocha wao kwa kitu alichokisema kwenye press conference baada ya mechi. CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amesema wanajiandaa kupeleka malalamiko CAF kutokana na kauli zilizotolewa na kocha wa Pirates. Nitakwenda kunukuu baadhi ya maneno aliyoyasema CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez ameanza kwa kusema ya kuwa ninachukua hatua, nitapeleka malalamiko CAF. Kauli hizi za kashfa hazikubaliki, tulitoa kila walichohitaji. CEO huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameongea maneno hayo baada ya kuhojiwa na redio ya Metro FM ya huko Afrika Kusini. Tukumbuke tayari Wekundu wa Msimbazi Simba wametanguliza mguu mmoja kuelekea hatua ya nusu fainali, huku wakisubiri mechi yao ya mwisho itakayopigwa katika uwanja wa Orlando Pirates Stadium huko Soweto, South Africa. Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza. Pia shukran kwa kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Habari Kwanza. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Habari Kwanza ni habari kwa wakati.